Wataalamu wetu wagani wamepata pikipiki, na kuna pikipiki mkurugenzi sasa ziko kwenye bajeti kama 7 kuwasaidia watendaji nafikiri wa kata. Tunategemea vyombo vitakapokuja hivyo vitakuwa chachu ya kusukuma maendeleo. Kwa hiyo tuombe sana wote mnaohusika tujielekeze katika shughuli hizo kubwa. Sisi ngazi ya halmashauri, nimesema ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji, ofisi yangu ya mwenyekiti, chama, nimeshawaomba chama, ofisi ya mbunge. Tunataka sasa pale hii mkurugenzi tushuke lower level, tuende tukutane na wananchi, tukutane na viongozi ngazi za kata. Na taanza tumeshapanga mikutano ya tarafa ambapo tutakutana na madiwani, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, ODC, wale wajumbe wote, walimu wakuu, walimu wakuu wa shule na wakuu wa vituo vyote vya tiba na kadhalika, na wadau wengine wa maendeleo wanaoambatana pale kwenye ODC. Tukubaliane swala la kushuka kwa wananchi. Kushuka kwa wananchi kufanya nini? Kueleza juu ya masuala ya kunywa uji na chakula shuleni. Kula chakula shuleni sio ombi tena, ni wajibu wa mzazi kulingana na nyaraka za serikali. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunataka tushuke. Sisi tunashuka kule chini kuongezea nguvu, lakini tungetegemea pia ngazi ya kata, mheshimiwa diwani pamoja na mtendaji wake wa kata, nao watengeneze mfumo wa kushuka ngazi ya vijiji na vitongoji kwa kufanya mikutano, kujibu kero za wananchi, lakini pia kutoa miongozo mbalimbali ikiwemo hii ya watoto kunywa uji shuleni kwamba sio ombi. Ishu ya mtoto amechaguliwa hajaripoti mpaka sasa, sidhani kama serikali inavumilia kama ulivyosema mwenyekiti wa chama. Serikali haiwezi kuvumilia utamaduni wa namna hiyo. Kwenye kata ile lazima tujue ni kwa sababu gani mtoto hajaripoti shule mpaka sasa hivi. Na watendaji mliopo hapa, kama kuna watoto bado wako kijijini, tunapomaliza kikao sasa hivi bado ni mapema. Sasa hivi ni mapema, unaweza ukaenda ukafanya kazi fulani ya kuhakikisha watoto wanakwenda shule, kama Karumakenge alivyopelekwa shule kwa Mbinde. Hakuna namna. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameagiza, viongozi wote wameagiza, watoto wote lazima waripoti shuleni. Sasa kwa njia yoyote ile, mradi usimjeruhi mtu, lakini mtoto ajikute yuko shuleni. Hilo ni agizo limetolewa na serikali na mkuu wa mkoa amesisitiza hakuna namna, watoto wote waende wakaripoti shuleni. Kwa hiyo tukienda kule vijijini tukafanya mikutano mkurugenzi, tukakutana na viongozi mbalimbali, tukaelekeza miongozo, tukajibu maswali yao viongozi, na wao wakashuka ngazi za msingi, lakini sisi bado tukawafuata wananchi tukafanya mikutano, na tunaweza tukaomba hata watu wa TAKUKURU, idara mbalimbali za serikali kuu, polisi, tukashirikiana nao kwenda kwenye mikutano ili kuweza kueleza wananchi, kuondoa hewa yote ya kero ambazo ziko ndani ya wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapato ya serikali kuu ya ndani ambayo nayo yanajumuisha mishahara, matumizi mengineyo na miradi ya maendeleo ni bilioni 37 694 539 965. Bilioni 37 694 milioni 539 965. Mheshimiwa, mapato ya serikali ya nje haya yanajumuisha miradi ya maendeleo tu, na hii Mheshimiwa ni bilioni 6 745 milioni 296 325. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa kuidhinisha jumla ya shilingi bilioni 49 650 milioni 373 247 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato katika mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Naitwa Xavier Francis Kuguzi, diwani wa kata ya Nyakakika, halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Ndugu mtangazaji, ni kwamba bajeti hii kwanza imekuwa nzuri sana, tunashukuru kwa sababu imetuangalia na mapungufu yetu imeweza kutusaidia. Sasa ninachowashauri wananchi wangu wa Nyakakika, Swala kubwa ni kutoa michango ya vifaa vya asili. Tumeambiwa kwamba benki ya matofali. Benki ya matofali haiendi peke yake, sio matofali peke yake, ni vifaa vya asili, mawe, mchanga, matofali, ili serikali inapozunguka kwenye maeneo yetu wakaona nguvu za wananchi, na wao wanaongeza nguvu za kutusaidia. Lakini wanapokuta kwamba hatujaweka kitu chochote, basi wanaweza kutupa kama mchango, lakini kakawa ni kadogo. Kwa hiyo nawashauri wananchi wangu kwamba wajitoe kama kawaida yao, hasa kata ya Nyakakika.
Kwa majina naitwa Levina Festo, diwani wa kata ya Iyembe. Binafsi, kulingana na bajeti iliyopitishwa leo, kama itakuwa imepita, tutaenda kuboreka katika vitu mbalimbali. Kwa mfano, nisemee upande wangu wa kata yangu ya Iyembe, ninao ujenzi wa kituo cha afya tayari nimeingizwa kwenye bajeti kupewa milioni 20 kwa mapato ya ndani, lakini pia serikali kuu milioni 20. Nitakapokuwa nimezipata, nafikiri nitakuwa nimepiga hatua kiasi fulani. Sasa hivi nipo kwenye ujenzi wa kituo cha afya, lakini kupitia nguvu ya wananchi nilipokea milioni 2.8 na 40,000 kutoka mfuko wa jimbo kwa mwaka jana. Zimenisogeza kiasi fulani. Lakini pia nimepokea milioni 5 kutoka mfuko wa jimbo kwa sasa. Tayari ninaendelea na huo ujenzi kwa sababu tayari ninayo nguvu ya wananchi kupitia benki ya matofali ambayo tunaendelea kukusanya benki za matofali kutoka kwenye vitongoji vyetu vya kata nzima. Kwa hiyo nafikiri bajeti hii itakapokuwa imepitishwa, wilaya yetu itapita, halmashauri yetu itapata hatua, lakini pia hela zinazoenda kwenye miradi husika kadri zilivyopangwa zinahitaji usimamizi makini ili zifanye kile kilicholengwa.
Ninaitwa Longino Wilibadi, ni diwani wa kata ya Chanika. Pia mimi ni mjasiriamali, mfanyabiashara, mfugaji na mkulima. Leo tumemaliza kikao cha bajeti ya mwaka 2023 2024. Kwa kweli tumejipanga kisawasawa. Maneno yangu kwa wananchi wetu wa wilaya ya Karagwe, kuwaomba bajeti yetu tunayokuwa tumeiweka ni makisio na inasaidia kubusti nguvu za wananchi. Kwa hiyo maombi yangu, pesa zinapokuja zinakuwa hazitoshi za kumaliza mradi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wetu kuchangia ili tuweze kujikomboa. Wengi wanakuwa wanakwepa kwepa, wanafikiri labda pesa serikali zipo. Tusipoanza sisi serikali kutusapoti, nguvu ya serikali inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba wananchi washiriki kikamilifu ili miradi mbalimbali, mfano ya vyoo, kutengeneza ofisi za kata, kumalizia vyumba vya madarasa na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahitajika kwa ajili ya dispensary na mambo mengine ambayo ni ya kijamii. Asante.
Naitwa Melkion Komba, afisa mpango wa wilaya
Nani?
Karagwe, na leo nashukuru baraza la madiwani limepitisha bajeti ya wilaya yenye thamani ya bilioni 49.6, na maeneo ya vipaumbele ambayo tumeyatekeleza au tunapanga kuja kuyatekeleza ni kuendelea na ujenzi wa madarasa hasa katika shule za msingi, na tunategemea kujenga madarasa 73 ambayo yatagharimu zaidi ya milioni 170. Tunaendelea na ufunguzi wa shule za kidato cha tano tatu. Ikumbukwe wilaya ilikuwa ina kidato cha tano shule moja tu. Kwa hiyo sasa tunaenda kufungua shule tatu kwa pamoja na imekuwa ni sehemu ya kipaumbele cha halmashauri. La tatu, tunaendelea na shughuli za ujenzi wa ofisi za kata na vijiji kwa kasi kabisa kwa ajili ya kuimarisha maeneo ya vijiji na kata na hasa usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inakwenda kule. Kwa Hiyo lazima wawe na ofisi nzuri za kufanya kazi zao, na tunaenda kujenga ofisi zaidi ya 5 za kata, tunaenda kujenga ofisi za vijiji 12. Lakini pia kwa mwaka ujao wa fedha tunaenda kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu yenye zaidi ya milioni 378.